Kanisa letu la Bethel Healing Center lilianzishwa rasmi siku ya Jumatano tarehe 1 mwezi wa 7 mwaka wa 2020, na kufikia leo tarehe 14 mwezi wa 4 kanisa hili lina miaka 3 miezi 9 na siku 14. Tunamshukuru Mungu kulilinda kanisa na mpaka hapa lilipoweza kufika. Na kupitia pia nafasi hii niweze kuwashukuru wale ambao tumekuwa nao kuanzia mwanzoni kabisa, na ningependa nimsimamishe mke wangu mama mchungaji aweze kuja hapa mbele. Ninavyosimulia basi tuwe naye hapa, alafu nikimaliza atakusalimia. Bwana Yesu asifiwe sana. Lakini pia niweze kushukuru, tulikaa kanisa miezi miwili baadaye tukapata viongozi wa kwanza ambao tulikuwa na viongozi wa kwanza kabisa. Kabla sijapata baraza la wazee nilikuwa na washauri watatu. Bwana Yesu asifiwe sana. Kanisa muundo wake wa uongozi tulianza na washauri. Hao washauri waliweza kunishauri. Jambo la kwanza walikuwa kama Nathan kuthibitisha jina la kanisa liitwe Betheli, lakini baadaye walinishauri kuunda baraza la kwanza la wazee. Bwana Yesu asifiwe sana. Tunaye Alex Mangeni pamoja na Mama Elisha kama wapo. Nafahamu Mama Beni yupo kule Mbeya. Kama yupo miongoni mwa hao, mmoja asimame atupungie mkono. Aha, naona hawapo leo. Bwana Yesu asifiwe sana. Lakini nashukuru Mungu kwa ajili ya baraza la kwanza la wazee wa kanisa. Mzee kiongozi tulikuwa naye alikuwa Madaraka Ngwiji, sasa hivi mchungaji msaidizi. Atupungie tu mkono kutambua nafasi yake. Ndio ni baraza la wazee la kwanza. Lakini tunaye aliyekuwa katibu wa kanisa kipindi hicho, Faiza Ruoga, naomba simame atupungie mkono. Aha, alafu tunaye ambaye alikuwa mwazini Tujise Katamba, ameniambia yupo Msumi, hatupo naye hapa, lakini anatambua uwepo wa jambo hili. Alafu tulikuwa na wazee wa kanisa, na utaratibu wetu wa wazee wa kanisa tulipata mzee wa kanisa kulingana na jiografia ya eneo ambao wanaishi kama zoni. Kwa hiyo tulikuwa na watu wa zoni namba 1, mzee wa kanisa baada anaendelea kuwa mzee wa kanisa Mrs. Lusajo, naomba usimame ulipungie kanisa mkono. Alafu tunaye mzee wa kanisa ambaye alikuwa ni mzee wa kanisa zoni namba 2, sasa hivi hayupo, Esther Kanyika. Esther Kanyika yeye ni mstaafu sasa hivi, kama yupo hayupo, yupo kwenye namna mbalimbali ya kuandaa sherehe. Tunaye aliyekuwa mzee wa kanisa zoni namba 3, alianza Magdalena Safari, yeye yupo Ukerewe Mwanza, hatupo naye sasa hivi. Alafu tunaye ambaye alikuwa zoni namba 4 Yona Mluma, na yeye hayupo hapa, lakini ndiye alikuwa mwanzilishi, tulianza naye. Zoni namba 5 tunaye ambaye ni Helena Kibona, na yeye pia yupo kule Morogoro. Bwana Yesu asifiwe sana. Kwa hiyo tunashukuru Mungu kwa wazee waliokuwepo. Asimame tena pia Mrs. Lusajo, yeye ndiye anawakilisha wazee wote wa baraza la kwanza. Yeye yupo, na kwa niaba ya wazee wengine tuwapigie makofi mengi. Mungu wa mbinguni abariki. Lakini naomba uketi. Na baada ya wazee wa kanisa tulikuwa tunakuwa na mashemasi. Kwa niaba tu wale mashemasi wa kwanza, naomba kama mpo msimame tupungie mkono wale mashemasi wa kwanza kabisa, Jennifer Mwagama, Devota na wale mashemasi. Mungu wa mbinguni abariki sana. Hao ni mashemasi wa kwanza ambao tulianza nao, lakini tulikuwa na viongozi wa idara. Idara tulikuwa na sisi, tuliweka idara 13. Ziliongezeka idara ambazo kwenye mfumo zipo, idara ya masaidiano na ile idara ya tayari tulikuwa na idara ya DMS na tulikuwa na idara ya wanafunzi. Bwana Yesu asifiwe sana. Kwa hiyo viongozi tu wote mliokuwa wa kwanza kabisa wa idara kama mpo. Aha. Haya, Bwana Yesu asifiwe sana. Huo ndio ulikuwa msingi ama mfumo Wa uongozi tulikuwa naanza na mchungaji, tunakuja na mama mchungaji, tunakuja na baraza la wazee, alafu tunakuja na mashemasi, kisha viongozi wa idara. Baada ya hapo tunashukuru Mungu kwa sasa hivi ndo tulianza kanisa, tulikuwa watu 53 ile siku ya kwanza, na mpaka sasa hivi kwa neema ya Mungu tunamshukuru Mungu ameliongezea kanisa. Bwana Yesu asifiwe sana. Kanisa limekuwa likiongezeka, japo wengine hawapo, wamehama hivyo, wapo mikoani, lakini kwa neema ya Mungu tumeendelea kuongezeka. Kwa taarifa, washirika ambao ni hai, wale ambao ni washirika wanatoa mafungu ya 10 na wanakuwepo kwenye ibada katikati ya wiki kama siku zingine. Tuna washirika wanaume washirika hai 47. Bwana Yesu asifiwe sana. Tuna wanawake washirika hai 143. Kwa watu wazima kwenye statistics zetu nao washirika 190. Alafu tuna washirika watoto wa kiume wapo 45 na watoto wa kike wapo 60, jumla 105. Bwana Yesu asifiwe sana. Ambapo inafanya jumla ya washirika 295 ambao tuko nao tunahudumu, tuko katika kanisa la TAG Bethel Healing Center. Bwana Yesu asifiwe sana. Hao ni washirika hai ambao tuko nao kila siku, wale wanakuja, hayupo siku kadhaa alafu anakuja tena. Jina la Yesu libarikiwe sana. Lakini kitu kingine ambacho ningependa kwamba kwa neema ya Mungu, Mungu ametusaidia mpaka tumeendelea kanisa kuongezeka. Kuna mambo mbalimbali ambayo yameweza kuliongezea kanisa na kuweza kuliimarisha kanisa. Nitaje machache tu ambayo Mungu ametusaidia. Jambo la kwanza ambalo Mungu ametuwezesha ni katika eneo la maombi. Toka tumeanza siku zote 300, siku zote miaka 3 miezi 9 tumekuwa na maombi ya Morning Glory. Japo sio wote mnaohudhuria, lakini maombi yapo kila siku saa 11 mpaka saa 12. Lakini tumekuwa na maombi ya Evening Glory ama kwenye zone kila siku tunakuwa nayo, kasoro wiki moja ama tunapokuwa na maombi ya familia. Bwana Yesu asifiwe sana. Na niwashukuru wazee wa kanisa wanasimamia maombi ya zoni na ambayo yanafanya vizuri. Mwezi mmoja tunakuwa na zoni, alafu mwezi mwingine tunarudi kanisani. Mungu ametusaidia, maombi yameliimarisha kanisa na kulikuza idadi na kiroho. Bwana Yesu asifiwe sana. Lakini jambo lingine ambalo namshukuru Mungu ni ushiriki ama ushirika wa zoni. Wazee wa kanisa tumefanya nao kazi, na waita wachungaji wa zoni, na Mungu ameendelea kuwasaidia, na pia wanatusaidia kupata statistics ama takwimu kamili ama rahisi, kwa sababu wao ndio wanaokaa na washiriki. Kwa wakisema kwamba zoni yangu iko hivi na naleta majina, inakuwa ni rahisi. Na kama kuna mshirika haupo kwenye zoni, tafadhali naomba uhusike na wazee wa kanisa ili kuweza kufanya vizuri. Bwana Yesu asifiwe sana. Lakini nishukuru kwa ajili ya makongamano ambayo tumekuwa nayo pamoja na mikutano ya Injili. Kila mwaka tunakuwa na makongamano yasiyopungua 12, wahubiri wa ndani na wa nje. Mungu ameendelea kutusaidia. Lakini nishukuru kwa ajili ya maombi. Kanisa hili tumekuwa na mifungo mingi ya kutosha. Mwaka huu tumeanza siku 28, tumemaliza, tumepumzika mwezi mmoja, tumeanza siku 21, tumemaliza, na mwezi huu mwishoni subiria tena nyingine. Naamini unacheka unafurahia, sio kwamba unahuzunika. Bwana Yesu asifiwe sana. Na kwa sababu hili wiki lilikuwa la DMS, ilikuwa liwe wiki la kusifu na kuabudu, lakini kwa sababu ilikuwa ni maandalizi, ni maadhimisho, ukawepo hapa kwa ajili ya maadhimisho. Kila mtu anasema, mchungaji, mbona sasa hivi hatujafunga, mbona hatupo kwenye zoni? Kwa hiyo tunarudi tena kesho, Mungu atuwezeshe. Bwana Yesu asifiwe sana. Lakini kipekee sana kwa ajili ya kuendeleza taasisi yetu, mifumo ya kitaasisi pamoja na uchumi wa kanisa hili, ni washukuru viongozi wa kanisa ambao mmehusika kikamilifu kuleta mambo mbalimbali ambayo yamesababisha hata leo kanisa tuna jengo mahali hapa. Bwana Yesu asifiwe sana. Mambo machache Mungu ametufanikisha. Jambo la kwanza, tulianza na miezi miwili. Tulijipa miezi miwili tuwe na viti. Awamu ya kwanza tukanunua viti 80, awamu ya pili tukanunua viti 20, awamu ya tatu tukanunua tena viti 25. Baada ya hapo tukapata tena viti vingine 20.
Bwana Yesu asifiwe sana. Lakini kwa neema ya Mungu tukahamia hapa, tukahamia tena na viti 80. Kutoka tumeanza kununua, tumenunua viti zaidi ya 210 ama 15. Kwa hiyo ni jambo ambalo limewezekana kwa sababu ya wewe ambao umetoa michango yako. Lakini jambo lingine la pili ambalo ni kubwa ni kwa ajili ya ununuzi wa eneo ambao Mungu ametusaidia kwa kushirikiana mpaka tukapata eneo. Mkakati wa mwaka mmoja 2021 Mungu alitupa eneo, lakini mwaka 2022 tulianza mchakato na maandalizi ya ujenzi, ambapo tarehe 16 mwezi wa 8 2022 tulianza ujenzi na rasmi tuliingia hapa tarehe 17 mwezi wa 9 2023. Bwana Yesu asifiwe sana. Kwa hiyo tunamshukuru Mungu kwa ajili ya ushirika wa kila mshirika na kwa maombi ya askofu. Nakumbuka alitutembelea askofu wa jimbo, tukamwambia wakiwa na mwangalizi watuombee kwa ajili ya eneo. Bajeti yetu ya eneo ilikuwa ni milioni 40. Baada tu ya ile msafara, kwa neema ya Mungu, Mungu akafungua. Endelea vizuri. Kanisa linaendelea vizuri, mchungaji anaendelea vizuri, kanisa lina mchungaji, kanisa tayari Mungu ametupa eneo, tumepata eneo na kanisa linajengwa ambalo lina watu wanaabudu Mungu pale. Lakini pia tayari kanisa limepata sifa ya kukabidhiwa section na tumelikabidhi section. Namshukuru Mungu kwa ajili ya kanisa la Mbinga. Mungu ametupa mchungaji, tumempeleka Mbinga, ameanza kanisa na tumepata eneo tayari na kanisa jengo limejengwa, na kwa neema ya Mungu mwezi wa pili tu lile kanisa limeezekwa lote, na tunamshukuru Mungu kwa ajili ya hilo kanisa, na mchungaji anaendelea vizuri, na yeye amepata sifa ya kukabidhiwa section, tukampeleka section. Kwa hiyo ipo section ya kule Mbinga pamoja na jimbo la kule Ruvuma Kusini Magharibi nafikiri, na wanaendelea vizuri. Bwana Yesu asifiwe sana. Ni matamanio yetu kwamba kila mwaka tupate kufungua kanisa angalau moja, yaani zikizidi neema ya Mungu, lakini angalau moja kanisa, tuwe na kanisa kila mwaka. Bwana Yesu asifiwe sana. Haleluya. Lakini niweze kuwashukuru sana kwa ajili ya kanisa letu, kwa ajili ya kuigusa jamii. Tumekuwa na utaratibu wa kuigusa jamii kila wakati. Mungu ametusaidia kila Pasaka, kila Krismasi tunaigusa jamii kwa kuwapa vitu wajane na yatima. Lakini mwezi wa 6 na wa 12 tunawategemeza yatima ambao tupo nao wengine kanisani, wengine nje ya kanisa. Kila mwaka, manake kwa miaka hii mitatu na hii miezi tumefanya karibu mara 7. Bwana Yesu asifiwe sana. Tumefanya karibu mara 7. Hii ya leo kwa wajane itakuwa ni mara ya 7. No, mara ya 8. Bwana Yesu asifiwe sana. Kila wakati tumefanya kuwategemeza wajane na yatima, na Mungu ametuwezesha sana. Lakini tumefanya huduma kuwafikia jamii kwa namna nyingine. Idara ya wanawake wameenda mahospitalini kipindi cha mwanzoni kabisa kuwahudumia wagonjwa, lakini tumefanya huduma ya kwenda kuwaona hasa eneo la watoto. Idara ya watoto pamoja na mchungaji wametembelea maeneo maalum pamoja na kanisa kwa michango yao. Tumeenda gereza la Ukonga la watoto, tumeenda ile kituo cha watoto yatima kule Goba, na tumewabariki kwa vitu. Bwana Yesu asifiwe sana. Tumebariki kwa vitu na kwa maombi, na Mungu ameonekana pia kupitia hiyo huduma. Lakini tumekuwa na huduma za chakula cha pamoja. Nilikuwa na hesabu kila mwaka tunakula si chini ya mara 3 kama kanisa pamoja. Bwana Yesu asifiwe sana. Na kuna wakati ambapo tulitia fora, tulikula wiki 2 kila siku kanisani. Bwana Yesu asifiwe sana. Kila siku tulikula kanisani na tulifanya hivyo na watu wa mtaa. Kwa ilikuwa sio jambo. Kila chakula cha jioni tulikuwa tunakula kanisani, alafu tunaenda nyumbani kulala. Na Mungu alituwezesha, na ilikuwa tunahudumia watu karibu 200 na kitu kwenye ile huduma. Kwa Mungu ametusaidia na hiyo huduma imekuwa inagusa jamii, lakini pia katika maadhimisho haya tumeigusa jamii. Pamoja na kula chakula cha pamoja. Nakumbuka wiki hili Jumatatu tulikunywa chai pamoja, tulikuwa na mfungo tukafuturu pamoja, lakini Ijumaa tulikula mtole hapa. Bwana Yesu asifiwe sana. Na leo tumekunywa supu, waliochelewa kama wamekuta uji wa chumvi.
Lakini wote mmepata supu, nimeambiwa hivyo. Bwana Yesu asifiwe sana. Kwa hiyo tunamshukuru Mungu kwa ajili ya haya mambo ya jamii, lakini pia kipekee niwashukuru sana kwa ajili ya ratiba ya jana. Kama eneo la kuadhimisha, tumekuwa na ratiba, tumeenda shule ya msingi, tulianzia shule ya sekondari King'azi, tumeenda tumepanda miti na yule mkuu wa shule anashukuru kanisa sana kwa ajili ya jambo zito ambalo lilifanyika. Mungu wa mbinguni ambariki sana. Lakini nishukuru kwa ajili ya tulitoka pale tukaenda kupanda miti kwenye eneo la shule ya King'azi, shule ya msingi, na yenyewe ilikuwa ni huduma yenye baraka, ilikuwa yenye huduma baraka sana. Baada ya hapo tumepanda miti kwenye eneo la serikali ya mtaa na tumefanya usafi, tumefyeka mpaka watu wakachoka, lakini Mungu ametusaidia, ametupa nguvu. Lakini la mwisho ni washukuru mafundi. Tulikuwa na mafundi 7 wa kanisa hili. Tuwapigie makofi mengi. Haleluya. Wale mafundi 7 pamoja na wale wasaidizi. Na mimi nilikuwa miongoni mwa wasaidizi na nimewaendesha kijeshi, nikasema leo ni JKT. Mvua yote tulimaliza nayo. Bwana Yesu asifiwe sana. Tumeanza ile kazi asubuhi na tulisema hatutakula mpaka tunamaliza kazi. Na kwa neema ya Mungu saa 11:30 ndio tumemaliza ile kazi. Kuanzia tumeanza saa 1 kamili. Bwana Yesu asifiwe sana. Niwashukuru sana, lakini pia serikali ya mtaa wamebarikiwa sana na hii huduma ambayo kwa maongozi ya kanisa letu la Tanzania Assemblies of God kuifikia jamii tumewafikia kwa namna hiyo, na imekuwa ni jambo kubwa la baraka. Hawakutupa simenti, hawakutupa mchanga. Tumewafanyia surprise, tuliwapa tu taarifa, tumechukua mafundi wetu, tumechukua michanga, tumechukua simenti, na Mungu abariki ambao umetoa pesa za maadhimisho ambazo zimefanikisha hayo mambo yote. Haleluya. Na tutafanya tukio moja la mwisho katika maadhimisho haya. Baadaye tutawashika mkono maalum sana wale wa baraza la kwanza la wazee kuwapa shukrani, lakini hiyo kazi nitampa mwangalizi, atawapa mkono wa pongezi wale baraza la kwanza. Sio kwamba hawajafanya wote, hatuwezi kumshukuru kila mmoja, lakini kwa neema ya Mungu tumeandaa zawadi kwa ajili ya wale wazee wa kwanza, baraza la kwanza kabisa. Alafu jambo la pili tutafanya pia kwa ajili ya wajane. Wajane ambao sasa hivi kwa sababu tumeigusa jamii ya nje kwa ajili ya shule na kadhalika, lakini pia kwa ajili ya ile ofisi ya serikali ya mtaa, tukasema wajane tutawagusa tu wa kanisani. Kwa hiyo kuna wajane wachache ambao tupo nao kanisani, tutawabariki kwa vitu, na yenyewe pia baba yetu mwangalizi atasimamia kuwapa watu hivi vitu ambavyo vimeandaliwa. Muendelee kutuombea. Jambo la kwanza, tuna ujenzi wa kanisa. Mungu atusaidie. Tulikuwa tumeandaa miundombinu na hizi mvua zimeharibu, tunaanza upya tena huko juu kwa ajili ya kunyanyua ghorofa. Tuna mpango na tuna maono ya kuinua ghorofa 3. Bwana Yesu asifiwe sana. Lakini baada ya miaka 15 tuna kanisa la ndoto la duara ambalo tunalisemea pia kabla hatujalianza hata ili hatujalimaliza. Jina la Yesu libarikiwe sana. Tunauliza maombi, lakini pia kanisa tuendelee kuombeana. Na hizo changamoto zipo. Changamoto miongoni wale wachache ambao hawaitikii kwa chochote kinachofanyika. Mungu atupe umoja na ushirika na upendo zaidi kukamilisha huu utumishi ambao Mungu ametupa. Bwana Yesu asifiwe sana. Baada ya kusema hayo, nimkaribishe mke wangu aweze kusalimia na kisha nitamuinua baba yetu mwangalizi ili atakuwa na muda karibu lisali 1.5. Yeye atasema na kama ana chochote kile, kwa kuwa leo ni siku maalum kwake, na sisi baada ya hapo kumaliza kutakuwa na chakula cha pamoja, asiwepo mtu yote kuondoka. Karibu sana mke wangu na mchungaji aweze kuongea.
Bwana Yesu asifiwe. Ninawapenda. Hatukufika, tunakaza mwendo. Kazi yenu ni njema, Mungu atawalipa msipozimia moyo. Tusikate tamaa, Mungu atatupigania. Maana ametutoa mbali tulipofika, yeye ni Ebeneza. Mungu awabariki.